Basi karibu katika ibada ya pili siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa Oktoba 2019. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Anasema msiache kukusanyika. Msiache kukusanyika na Ukristo wa mguu nje mguu ndani. Msiache kukusanyika na Ukristo wa mguu nje mguu ndani. Msiache kukusanyika na Ukristo wa mguu nje mguu ndani. Kama utangulizi tu wa somo la leo, kukusanyika katika ibada ni amri ya Mungu katika Agano Jipya. Hem twende katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 10. Waebrania 10 mwishoni mwa kitabu chako, mwishoni mwa Biblia pale, ukianzia mwisho kuna Ufunuo, kabla Ufunuo kuna Yuda, Yohana wa tatu wa pili wa kwanza, Petro wa pili wa kwanza, Yakobo, alafu utakuwa umefika katika Waebrania. Waebrania mlango wa 10 mstari ule wa 25 Biblia inasema hivi. Anasema wala msiache kukusanyika. Biblia ya Kiswahili imesema tusiache, lakini anamaanisha msiache. Yaani alikuwa anawaambia kama anawapa amri. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Leo hii wa Kristo wengi tu, wengi wa imani zote. Imani zote kwa maana kwamba kiwango chake cha kumjua Kristo, mwingine anaitwa Mkristo tu lakini ukimuuliza hata Kristo ni nani hajui. Lakini angalau wale wote walioitwa kwa jina la Kristo, watu wanaenda kanisani siku tu wamejisikia. Siku tu ana muda wa ziada. Yaani sababu nyingine zote zikiwa hazipo. Yaani hana kazi, labda hana dharura, hana wageni, hana usingizi mwingi. Yaani vitu vyote kama havipo, siku hiyo ndo anakwenda kanisani. Jamani, najua wote tulishakuwa hivyo. Sio kusema kwamba mimi labda ni kitu ambacho hakijanipata, hapana. Kimewahi kunipata mara nyingi. Kwa hiyo naongea pia kutoka katika uzoefu. Tusiruhusu kufika huko. Pia ninajua baadhi ya watu kwenye makanisa haya makubwa haya. Mimi namjua mtu mmoja, tena alikuwa mtu mkubwa sana. Sitataja cheo chake kwa sababu watu wanaweza kumjua. Alikuwa anasubiri, anaenda kanisani, watu wote wakiwa wameshafika na ibada zimeanza na vitu vimeisha, anakwenda anasimama mlangoni. Yaani ibada yani hamjawahi kuona makanisa unakuta watu wako nje tu. Yaani anaingia unamkuta yuko tu amesimama, hajui anayeongea anaongea nini. Unasikia akisikia Bwana awe nanyi nendeni kwa amani. Huyo ukiuliza anasema nilikuwa kanisani. Jamani tuseme ukweli. Huyo mtu alikuwa ameenda kanisani? Hata aliyehubiri hakumuona. Hata wakati wanaanza hakuwepo. Wakati wanamaliza hakuwepo. Mwingine anakuambia mimi kazi yangu ni wakati tu wa kutoa. Yaani nishawahi tulikuwa tunaambiwa hivyo. Yaani kitu cha lazima cha kanisani ni wakati ule wa sadaka. Ukiona umeenda na sadaka yako umerudi nayo, ujue hujasali. Sio kweli, haimo kwenye Biblia. Ukiona hujamsikia Mungu, ujue hujasali. Ukiona umeenda moyo wako umeuacha mbali, uko nje huko. Lakini umeenda tu kimwili na mwingine anakuambia naenda. Watu wengi wanaenda kanisani, unajua kwa nini? Anasema hii kusudi nikifa nizikwe. Ndiyo sio? Yes, watu wameenda kanisani ili kusudi yani wanaenda kwa ajili ya mauti. Yesu anasema mimi nimekuja ili kusudi wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Anasema mimi sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Kwani Yesu alikuwa anafanya kazi ili kusudi akifa azikwe? Ukimuuliza hata aliyemzika kimsingi labda anamjua kwa sababu kwa Mungu. Lakini hakuwa anasema mimi naenda kufa, ninachojua naenda kufa, ila habari za kuzikwa kwangu sina taarifa. Mimi naenda kufa. Na okay, je ni vibaya mtu kuzikwa vizuri? Hapana.
Ni vizuri. Yusufu alisema naomba msiniache nchi ya ugenini huku Misri, naomba mbebe mifupa yangu miaka 300 baadaye 400 mnipelekee mifupa mkanizike sawa. Huko nako ni muhimu, lakini kikubwa zaidi anasema osheni kwanza ndani kabla ya kuosha nje. Yaani huko ni kuosha nje. Je, ni vibaya kuosha kikombe nje na ndani? Ni vizuri. Na actually Mungu anataka tuwe na vikombe vilivyooshwa nje na ndani. Lakini kama ikibidi kitu ya kwanza tukaoshe ndani. Kama ikibidi tumtumikie Mungu kwa sababu ya kuwa hai, sio kwa sababu ya kufa. Lakini kama ikilazimu kwamba tunaweza tukafa na tukatakiwa kuhudumiwa na kanisa, vema. Mtu mwingine anakuta malengo yake makubwa. Biblia anasema ukisoma katika Mithali mlango wa 8 mstari wa 36. Tulishawahi kusoma hiyo sura. Anasema watu wanaonichukia mimi hupenda mauti. Ukiona mtu anaenda kanisani lengo kubwa ni ili kusudi azikwe si afanye nini, ujue huyo mtu anamchukia Mungu. Anasema yeye anayenichukia mimi anapenda mauti. Na watu wengi wanapenda mauti. Kuna ibada, kuna makanisa, kuna imani. Mtoto akishafikisha miaka 7 wa kiume anafundishwa kuosha maiti, anafundishwa sijui kuzika, kuchimba mwandani, sijui kufanya nini. Hiyo ni picha ya kwamba watu wanamchukia Kristo, wanapenda mauti, wanaabudu mauti. Yesu alikuwa hajui hata atazikwa na nani. Paulo hakuwa na mtoto, hakuwa na mke, hakuwa na chochote. Hata ndugu zake hatuwaoni sana, lakini hakuwa na wasiwasi kwamba atazikwa na nani. Kwa sababu atazikwa na Mungu aliyemuumba. Na ninaamini Paulo alikuwa hana mtoto, hana mke, hana chochote, aliombolezewa na mamia ya wanadamu kuliko hata wale waliokuwa na hao. Tumtumikie Mungu. Kama ni kwa habari ya kutuzika tutazikwa. Lakini sio Mungu anasema njoni kwangu ili kusudi muwe na uzima. Hebu tusome katika Matendo ya Mitume. Nikifika pale mimi nitakuwa nasoma moja kwa moja. Mlango wa 20 nitasoma mstari wa 15 anasema hivi. Matendo ya Mitume 15 20, Matendo ya Mitume 20 15 anasema hivi. Hivi ni Matendo ya Mitume, ngoja nitafute vizuri mstari. Okay, sio 20, tusome 9. Nimesema Matendo ya Mitume mlango wa 20, tusome mstari wa 9 samahani. Matendo ya Mitume 20:9 anasema hivi. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani akalemewa na usingizi sana, hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Hapa ni unasema sasa mstari unahusikaje? Huu mstari unahusika na ni kama huyo mtu nilikuwa nakwambia anaingia kanisani anakaa pembeni. Huyu kijana anaitwa Eutiko yuko kanisani, wako anahubiri maneno mazito ya Paulo. Paulo anahubiri mpaka inafika usiku, yeye yuko pembeni. Tulisha kusoma hii habari. Picha yake ya kiroho ni nini? Alikuwa yuko nje nusu, yuko ndani nusu. Baadaye shetani, usingizi ni picha ya shetani. Biblia inasema ukisoma katika Mathayo 13 mwishoni pale milango ya 30 na kitu, anasema watu walipolala usingizi, yule mwovu adui alikuja kapanda mbegu. Sasa huyu kijana usingizi unakuja unamkuta yuko pembeni, hayumo katika. Kwa mfano kama angekuwa amekaa katikati angeanguka akafa. Hapana, Mungu anatutaka tunapoingia kanisani tuingie sio kwa picha tu kwamba labda kukaa pembeni, hapana, pembeni, lakini tuingie wazima wazima, tuje tukaa kama Eutiko tukaanguka tukafa. Lakini bahati nzuri kwa kuna Paulo alikuwa amejazwa roho ya Mungu akamrudishia. Picha yake pia ni nini? Ni kwamba ukishaokoka hata ukifa unakuwa bado unaishi. Huyu mtu alikuwa na wokovu. Okay, sio maana yake ya msingi. Hiyo inaitwa secondary meaning.
Maana yake ya msingi ni kwamba tunapokuwa kanisani tukamilike, tuwe tufike, tuwemo, tuwe sehemu ya kanisa. Tusiwe nusu nje nusu ndani. Na tutakuja kuliona leo katika maandiko yanayofuata. Ni vizuri sana kwa sababu dunia inatutafuta. Shetani anatutafuta. Na shetani anachotafuta, anatafuta yule mtu ambaye yuko pembeni pembeni. Tukisha ingia kanisani, tuingie tuzame ndani. Tukishazama ndani na kuhakikisha shetani hakupati. Shetani anakutafuta katika mambo gani? Shetani anakutafuta katika afya ya mwili wako. Magonjwa mengi tunayoyapata ni ya shetani. Magonjwa aliyopata Ayubu, watoto wa Ayubu walipokufa walipitia kwenye mikono ya shetani. Mungu alikuwa na taarifa eneo. Kwa nafikiri hata tukiugua Mungu anakuwa na taarifa, lakini shetani anakuwa anashughulika na sisi. Shetani anatafuta afya yako. Shetani anatafuta roho yako, anatafuta kama ulikuwa unasoma neno la Mungu uache kusoma, uingie katika usingizi uanguke kama Eutiko. Neno la Mungu, Mungu anasema msilale usingizi. Hana maana kwamba tusisinzie tukakoroma, hapana. Ukisinzia ukitaka koroma koroma, ili mradi tu usiwapigie watu kelele walio wenzako. Lakini Mungu anasema msisinzie kama hao wengine ambao wako kwenye usingizi wa rohoni. Mungu anatutaka, na nilishasema wewe kama ni Mkristo, huu ni utangulizi. Kama ni Mkristo kweli unakuja kanisani hapa jamani na kuomba. Ukiona umeshindwa niambie, nitakuombea kabisa. Uniambie ili nimenishinda, mimi nitaingia kwenye magoti nikuombee. Ukiona huna uwezo wa kusoma sura moja kila siku, ya sura moja tu. Sehemu nyingine wanasoma sura 5, 7, 10. Sura 9. Mimi nasema sura moja tu. Anzia na sura moja. Ukawa una kitabu kimoja cha Biblia, labda ni Mathayo, labda ni Luka, labda ni Matendo ya Mitume. Ukawa kila siku kama unavyokula chakula, hii habari nitaisema tena. Ukawa unasikiliza neno la Mungu sura moja, sura kwa sura, sura kwa sura, ujue kwamba kesho na kesho kutwa utaanguka kama Eutiko, utadondoka chini. Kweli kabisa. Mahubiri ya Jumapili sasa jiulize, sisi tunakuja hapa Jumapili tunasoma mistari iliyoandikwa inaweza kufika hata 100. Kijumlisha somo la kwanza na la pili. Ili tunayoitamka mdomoni yamkini inaweza kufika mingine kama hiyo. Lakini hiyo peke yake haitoshi. Sasa jiulize wale wanaoenda wanaambiwa hadithi, unasikia kuna kwa kijana kaka kametembea pale, kakaja kakaniletea kasadaka kazuri nikakabariki kaka kijana, kesho yake kakao kaduka kake kakaanza mahubiri ya mwilini ya uongo. Hakuna neno la Mungu. Sasa jiulize, kesho na kesho kutwa hao watu shetani ndiye atawapiga kwa maskini kwa sababu hawana ulinzi wa Mungu. Atawapiga kwa magonjwa. Leo hii tumesema maskini ni watu wa Mungu zaidi. Wagonjwa ni watu wa Mungu zaidi, wa ukimwi, wa makansa, tafiti unaonyesha vile vile, kwa sababu hawana ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu litakupa namna ya kuomba ilivyo sawa sana mapenzi ya Mungu. Unajua unaweza ukatoa maombi 50 yote akawa hampendezi Mungu usiyapate. Mtu anamwambia mimi bwana kila ninaloomba Mungu napata. Uongo wa wazi. Hata Yesu alisema kulikuwa kuna vitu ninataka nikuombe Mungu lakini sio mapenzi yangu, ni mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu Baba yakatimia, ya Yesu hayakutimia. Yesu kama angekuwa mapenzi yake alikuwa aombe Mungu asimuue. Na alikuwa sio maombi mabaya, asifie msalabani. Lakini Mungu akasema hapana, sikupi hilo, mimi natimiza ya kwangu mimi baba yako. Mungu ni baba yetu vile vile. Kwa hiyo tulijue hili kwa faida yetu, sio kwa faida ya kanisa. Unajua unapokuwa Mungu anasema msiache kukusanyika. Unapokuwa kanisani, kitu cha kwanza kabisa ni ulinzi wako wewe mwenyewe. Wewe kabisa. Na ndiyo sababu tunakutaka, na nitasema kabla hujaanza kulitumikia kanisa kama kanisa, anza kwanza kujitumikia wewe. Baada ya hapo anza kuitumikia familia yako. Kama inakubidi kutumikia watoto wako, wewe ni mama, kuwalisha, kuwalea. Kuna mama wengine anakuambia niko kanisani, watoto wanakuja wanakuta wamesinzia au wanaliwa na mbwa. Hapana, kama ikibidi usiende kanisani kufanya kazi, watumikie kwanza watoto wako. Ukishamaliza nenda kanisani. Na baba vile vile. Kwa hiyo lengo la kanisa kitu ya kwanza ni sisi wenyewe. Mungu anasema sitakuacha wala sitakupungukia.
Kwa hiyo watu wengine anaenda kwa sababu za kijamii, anaenda kanisani. Anaenda mwingine anakuambia anaenda kanisani nataka nikutane na fulani. Yaani ni sehemu ya kwenda kukutana na watu ambao alikuwa hajaonana nao. Utakuwa kanisani uje basi na mimi nakuja tuonane. Yaani unakuta ndiyo sababu ya msingi ni kwenda kukutana na fulani. Ndiyo sio? Ndiyo. Mimi nakwambia ni kusudi nikifa nizikwe. Mwingine anakuambia, mwingine anaanza kwenda kwa sababu anakaribia kufunga ndoa. Ili kusudi apate michango aweze kunani. Sio kweli. Mungu anatutaka tuwe waaminifu mbele zake. Mimi nakwambia uje kanisani kwa sababu ya kwanza nini? Kwa sababu ya kale karoho kako kale. Shetani anakatafuta. Sehemu pekee ambapo atakaogopa ni pale ambapo katakuwa kamejazwa neno la Mungu la kweli. Hapo shetani atakapakimbia. Kwa hiyo usiende kanisani. Mtu mwingine anakuambia mimi siendi kanisani kwa sababu nina kazi. Ukimuuliza unakuta wala sio. Mwingine anakuambia leo hii hata kazi za barabarani. Mtu labda ni askari. Kama ni Mkristo, fanya kazi siku nyingine zote, kuna siku ya serikali na siku za off. Mtu mwingine anakuambia niko kanisani kwa sababu siendi kanisani kwa sababu niko na kamata magari nafanya nini? Sio kweli. Sio kweli. Siku Biblia inasema siku sitafanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Bwana. Kwa habari ya sabato sio kushika sabato, lakini ni siku ya Mungu ambapo utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa zaidi. Tunapolisikia neno la Mungu ni utukufu wa Mungu. Kama wewe ni askari siku ya Jumapili na ni wewe ni Mkristo ndio siku yako ya ibada au ni Jumamosi, basi siku hiyo itenge, nenda kamsikilize Mungu na usimsikilize kwa makusudi yake yote. Mwingine anakuambia ni daktari. Pale kama kuna watu wengine wanaswali Ijumaa, waache wafanye siku ya Ijumaa. Ofu yako hiyo ni Jumapili. Mimi nakwambia ni nesi. Ndiyo vile vile. Mimi nakwambia ni watu wengi wanatumia sababu za kazi, lakini kazi si haitoshi. Mungu ni muhimu kuliko kazi. Na ukiwa una kazi inayokunyima kwenda kumsikiliza Mungu siku ya Jumapili, hiyo kazi iache, uje kwangu nitakutafutia kazi nzuri. Je, mimi nina kazi? Hapana, nitakupeleka kwa Mungu naombe huyu anataka kazi, atakupa kazi. Kusiwe na kazi ya kusiwe na chochote. Kwa hiyo kama utangulizi tu tumeona kwamba pia tunapoingia kwa Mungu kwanza tusiwe na vigezo ya sababu za kutokuingia. Alafu tukishaingia tuingie ndani, tusiwe kama Eutiko, vinginevyo tutakaa pembeni kiroho pia. Yaani unakuwa umo ndani mawazo yako nje. Hapana, Mungu anataka tuingie ndani, tusiwe kama Eutiko alianguka. Eutiko alianguka kimwili, lakini Wakristo wengi wanaanguka kiroho. Kwa hiyo kitu ya kwanza katika somo la leo kama utangulizi tutaangalia point kama nne. Point ya kwanza na ina maandiko kadhaa. Point ya kwanza, tujue kwamba nguvu za Mungu katika maisha yetu. Point ya kwanza, nguvu za Mungu katika maisha yetu zinadhihirika katika kusanyiko. Yaani tunapokuwa tumekusanyika, Mungu ndipo anapotuhudumia. Mungu ndipo anapotusikiliza. Yaani nje ya kusanyiko tunakuwa na nguvu ndogo sana. Tulikuwa katika Matendo ya Mitume 20, rudi kushoto utakuta Yohana, vuka, utakuta Luka, vuka, utakuta Marko, vuka, utaingia katika Injili ya kwanza ya Mathayo ambayo twende kwenye Mathayo mlango ule wa 18 mstari wa 17. Hii ni mistari maarufu sana. Mathayo 18:17 Biblia inasema hivi. Nitaka tuanzie 17 lakini tusome 20. 17 utarudi nyuma. Tuanzie 20. Mathayo 18 tuanzie 20. Anasema hivi. Anasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu nami nipo hapo katikati yao. Kanisa linakusanyika kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anasema mkisha kuwa wawili. Na nyuma kidogo anasema mstari wa 17 nao nafikiri ni muhimu sana. Anasema hivi, na asipowasikiliza wao liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia na ayo kama mtu wa mataifa. Na sehemu nyingine anasema hivi, mstari wa 17, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapo Patana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanywa na Baba yangu aliye mbinguni. Kanisa ni sehemu ambapo watu wanakusanyika kwamba wanakuja kumwabudu Mungu, wanakuja kusikiliza neno la Mungu, wanakuja kumwadhimisha Mungu, wanakuja pia kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anasema mkisha kuwa wawili watatu kwa jina langu kama kanisa, basi mimi nipo katikati yenu. Okay, tuchukulie mfano. Mtu uko nyumbani mko labda nyumba ina watu labda 7. Wale watu wanapokuwa nyumbani ni familia watu 7. Kimsingi wanakuwa hawako pale kwa jina la Yesu. Hapa tumekusanyika kwa jina la Mungu. Kwa sababu kila mtu amekuja kwa sababu hiyo. Lakini unapokuwa uko nyumbani labda watoto wako na mkeo labda na ndugu na jamaa, kimsingi mnakuwa mmekusanyika kwa jina la ukoo ule au familia ile. Ila ikitokea sasa mkafanya sasa tunaenda kwenye ibada saa fulani, tunaenda kusoma labda sura fulani ya Biblia. Pale Mungu ndo anaanza sasa anakuja katikati yenu. Kwa sababu mnakuwa mmetoka kukusanyika katika jina la ukoo, jina la baba fulani, labda ni nyumba ya mzee fulani, basi mnakusanyika katika jina la Yesu. Mungu hapo ndo anakuja anajihudhurisha katikati yenu. Sasa nani ambaye hamtaki Mungu awe sehemu ya kazi yake? Nguvu yake. Mungu nguvu za Mungu zinadhihirika pale tunapokusanyika wawili watatu, na kusanyiko la kwanza analolitambua Mungu ni kusanyiko la kanisa. Twende katika turudi kulia Matendo ya Mitume. Ulikuwa kwenye Mathayo, Luka, Mathayo, Marko, Luka, alafu Yohana, alafu ingia katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tutasoma mistari mingi kwa pamoja, mistari mitatu mfululizo ili kusudi tuitafakari kwa pamoja. Tusome Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mstari wa 40 na tuanze na 42. Matendo ya Mitume mlango wa pili, tuone watu waliompendeza Mungu. Mstari wa 42 Biblia inasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate, katika kusali. Hawa watu walikuwa ni kanisa la kwanza lile aliloacha Yesu na mitume na wale wanawake walikuwa pamoja nao na wanaume wengine wale. Walikuwa 120. Walidumu pamoja katika kusanyiko, katika kusali, katika kumega mkate. Sasa hawa inaonekana kwa sababu kanisa lilikuwa bado ni la watu wachache duniani, ilibidi hata washirikiane kula pamoja. Baadaye ndio unaona kwamba kanisa lilivyokuwa kubwa ikaonekana sasa wanashauriwa watoke nyumbani wamesha kula wakutane tu kwa ajili ya ibada. Paulo anasema. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu hawajaachana achana, wana tabia ya kukusanyika. Siku ya Alhamisi wanaisoma. Tulikuwa tunasoma Isaya imeisha sasa. Asante Yesu. Tunaanza kitabu cha Samueli wa kwanza. Tujitahidi. Mungu anasema msiache kukusanyika. Hawa watu walikuwa wamemsikia Yesu, hawa walikuwa wanakusanyika. Hawa watu walikuwa wanakusanyika, walikuwa wakusanyika. Walikuwa wanakusanyika. Twende katika Matendo, tulikuwa 42, mlango wa pili Matendo ya Mitume. Twende mlango huo huo wa pili, twende mstari wa 46 hiyo hiyo. Tulikuwa 42 twende 46. Anasema hivi: na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akazidisha kanisa kila siku. Unaona kwamba hawa watu walikuwa na umoja, walikuwa na ushirika. Hebu tujiulize, Yesu alikuwa na tabia ya kuachana na wanafunzi wake? Ila Petro alikuwa ameoa, alikuwa na mke. Kwa sababu siku moja walipita kwa Petro akakuta hata mke wake anauma. Sio kusema kwamba Petro alikuwa hakai nyumbani, hapana. Alikuwa ameajiriwa na Yesu, anaamka asubuhi, anapeleka injili huko, jioni anaenda nyumbani kwake. Ninavyoonekana. Na siku moja Yesu alikuja akamponya hata mke wake Petro. Mke wake Petro. Kwa hiyo tukitaka nguvu za Mungu zidhihirike, tuko katika ulimwengu uliochafuka sana. Ulimwengu unaoitafuta dhambi, na dhambi muda wote matokeo yake ni mauti.
Matokeo ya dhambi ni mauti. Matokeo ya dhambi ni maangamizi. Matokeo ya dhambi ni majuto. Matokeo ya dhambi ni masikitiko. Matokeo ya dhambi ni kuumia moyo. Lakini Kristo anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa kweli ninakuombeni wewe unayenisikia, unayenisikia kutoka karibu kwenda mbali, au ukiwa karibu ukiwa mbali, usiache kukusanyika. Usiwe yule unajua kuna Wakristo tena wengine unakuja unakuta labda ni Juma, labda ni Msabato. Anakuambia sisi siku yetu muhimu sana ni Sabato. Unakuja unakuta amekaa tu, hajaenda hata kanisani. Labda ni Mkatoliki, labda ni Mrokole au ni Mkristo yote yule ambaye anasali siku ya Jumapili. Anaamua tu siku moja anasema siendi tu. Ukiona umekuwa Mkristo anayechagua siku ya kwenda kanisani ni siku isiyoenda, ujue kesho na kesho kutwa shetani atakuvuta katika himaya yake. Yaani ni siku tu zinakuwa zinahesabika. Hii dawa yake ni nini? Hebu niulize. Mwanafunzi ambaye anaenda shuleni labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano anaacha, Alhamisi anatokeza nusu siku, Ijumaa na yani huyo mwanafunzi ni mwanafunzi wa kweli, utaweza kusema ni mwanafunzi wa kweli huyo? Mfanyakazi je? Unasikia Jumatatu amekuja kazini, Jumanne mara sijui nimepeleka mtoto sawa, Jumatano mvua daraja limekatika, Ijumaa anatokeza nusu siku, Jumamosi, Jumatatu hivyo hivyo. Kuna kazi ya namna hizo inafanyika duniani. Sasa kwa nini kanisani peke yake? Yaani maanake Mungu ndiye hana thamani kiasi kwamba vitu vingine vyote utavihudumia sawasawa na matakwa yake isipokuwa tu Mungu, kwa sababu hawezi akaja akakwambia kwamba njoo twende au la sivyo nitakupiga. Hapana, Mungu anapiga bila kutoa taarifa. Lakini pia Mungu anaweza asikupige. Akakuacha tu. Unajua kuna namna mbili, mtu akikuudhi, kama wakati mwingine tunamuudhi Mungu. Dawa wala uhitaji kwenda kumwambia maneno. Unaweza usimwambie chochote ukamwacha tu. Ukamnyima neno. Mungu anaweza sikupige, asikuletee ugonjwa, lakini ukajikuta ile sauti ya Mungu haipo moyoni mwako. Hata ukiomba unasikia kama unasema peke yako. Wakati mwingine mtu akikuudhi wewe mwache tu, usimsemeshe. Mnyime neno, mnyime ushirika. Inatosha tu peke yake kusikia. Sasa Mungu ni zaidi. Kwa hiyo kama mtu kazini anaenda masaa yote. Na kwa taarifa yako hawa wasio kwenda kanisani vizuri, kazini wanaenda vizuri. Hata ikiitwa siku ya ziada. Njooni siku ya Jumamosi kutakuwa na nini? Anakuja. Lakini siku ambayo hawezi kaenda ni ya Mungu. Je, ni nani hapa hampo watu wa namna hiyo. Naomba niseme kwamba sisemi mtu yote aliyeko hapa. Wote tunakusanyika vizuri. Vizuri tu. Ila Biblia inasema yeye aliyesimama ajiangalia asifanye nini? Asianguke, asiteleze. Aliyesimama. Yaani fundisho kama hili linakuhusu hata wewe unayekuja, hata mimi ninayehubiri. Je, siku zote utakuwa na mzuko wa kwenda kanisani? Hapana, sio lazima kwamba kila siku utakuwa, lakini nakuhakikishia ukiamuka ukaanza kujiandaa, ukaanza kupiga hatua ukajiongea kwenda kanisani, ukifika siku ambayo ulikuwa husikii nguvu ya Mungu ndo ukaenda tu, ndipo utakapokutana na Mungu kwa zaidi na zaidi. Na ukirudia kesho na kesho kutwa na kesho kutwa ndo nguvu ya Mungu ine. Yaani unafika sehemu fulani usipoenda kanisani unakuwa kama vile hukula chakula. Yaani unajisikia mdhaifu kweli kweli. Kwa hiyo kama watu wana uwezo wa kwenda kazini bila kukosa, kama watu wana uwezo wa kuangalia TV bila kukosa. Yaani lazima kila jioni angalia TV, angalie si TV gani. Mimi siziangalia hizo TV niseme kweli. Lakini nazijua. Kuna Azam TV, kuna TBC, sijui kama bado inarusha lakini nadhani ipo, na nyingine nyingine zipo. Hawezi akazikosa. Na unaweza kusema kwamba anakuwa yupo pale pale. Hapana, mwingine anakuambia nawahi taarifa habari, kama anaendesha gari anakaribia kugonga watu anawahi taarifa habari. Kama unawahi wahi kanzo kanisani usikie Mungu, sauti ya Mungu.
Mimi nakuhakikishia katika vitu ambavyo havikusaidii wala havinisaidii ni zile taarifa za habari. Mimi nina mwaka zaidi na miwili sasa sijasikiliza taarifa habari ya TV. Na nakuhakikishia sijapungukiwa kitu chochote. Muda mwingi wakati unakuwa nasikiliza neno la Mungu. Nina uhakika, nina ushuhuda kwamba ninawazidi faida watu ambao hawakosi taarifa ya habari. Zile ni taarifa za mwanadamu. Kwa mfano ukisikia kwamba Tandale mwizi amekamatwa, akavuliwa nguo, akauawa. Sana sana, alafu mimi nikaa nimesoma neno la Mungu nasema kwamba msiache kukusanyika, hasa jinsi za siku za mwisho zinavyokuwa zinakaribia. Yupi ambaye atakuwa amesikiliza neno amepata faida? Mimi huyu. Huyu wa neno la Mungu atakuwa amesikia. Kama huna muda wa kusoma neno la Mungu, acha kuangalia taarifa ya habari. Ule muda saa 2 na saa mpaka saa 3 pale. Wewe unasikiliza, unasoma neno la Mungu. Na usisome peke yako, lisome na watu walioko nyumbani kwako. Unaweza kusema kwamba imetoka wapi? Twende tukasome katika tusome Zaburi. Tusome neno la tumeona kwamba neno la Mungu lina nguvu. Nguvu za Mungu zinadhihirika tunapokuwa pamoja katika kusanyiko. Tunaona kwamba ili kanisa la kwanza lilipokuwa linakusanyika Mungu aliwaongeza wakafikia 3,000 ndani ya muda mfupi. Hilo ni la kwanza. Lakini pia tunaona kwamba wanapokusanyika watu wawili, watatu, Mungu anakuwa katikati yao. Mungu hajawahi kusema kwamba utakapoanza kusali nitakuja. Lakini alichokisema mnapokusanyika wawili watatu mtakuwa katikati yenu. Of course sehemu nyingine anasema tazama anabisha hodi, mtu akifungua mlango naingia. Ndio. Lakini unaona sasa juu ya hapo pia kwenye kusanyiko Mungu anadhihirisha, anasema kwa ushuhuda wake kwamba nitakuwa niko katikati yenu, mkiwa wawili mimi ni watatu, mkiwa watatu mimi ni wanne. Hem, tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 73. Zaburi ya 73 ni zaburi maarufu kidogo kwa watu wanaosoma Biblia, sio maarufu kwa maana ya umaarufu, lakini ni fundisho, ni zaburi muhimu sana. Ninakushauri kama moyo wako umerudi chini, una masikitiko na majonzi, usome Zaburi ya 73. Zaburi ya 73 inatuonyesha kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Asafu. Naielezea tu muktadha wake lakini sio lengo la somo la leo. Asafu akawa anawaona watu wasioenda kanisani, wasiomcha Mungu, wanafanikiwa vizuri. Watoto wao wako vizuri, ndoa zao ziko vizuri, familia ziko vizuri, biashara zinaenda vizuri. Akataka kuwaonea wivu, akafikiri labda na mimi nifanye kama wale watu. Lakini baadaye Mungu akaja kumjulisha kwamba hawa watu ni kiporo cha hukumu ya Mungu na hajitasubiri kwenye mauti ya mwilini baadaye, hapana, hata wakati wakiwa bado hai Mungu anawapiga. Sasa tusome katika Zaburi ya 10 ya 73 hiyo. Ukisoma kuanzia mwanzo hiyo habari ndio inaanzia, lakini mstari wa 17 Biblia inasema hivi. Tuanzie 16 anasema hivi. Anasema hata nili anasema 17 anasema 16 samahani. Zaburi 73:16. Na utafuta 17 lakini na hoja inaanzia 16. Anasema hivi. Actually inaanzia nyuma kidogo lakini usisome 16. Anasema nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa taabu ya macho yangu, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao. Hawa watu waliokuwa wanafanikiwa bila Mungu, wanafanikiwa bila kuwa na Mungu. Kwa mfano mstari wa 11 watu wanasemaje? Nimerudi nyuma kidogo, anasema nao husema Mungu ajuaje? Yako maarifa yake aliye juu, yani Mungu ana nini? Anasema mstari wa mstari kwa mfano wa 3. Anasema maana na aliwaonea wivu wenye kujivuna nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Huyu mtu alikuja kumjua Mungu baada ya kwenda patakatifu. Patakatifu ni kwenye kanisa la Mungu. Kwa hiyo huku nyuma ujumbe wake ni nini? Ujumbe wake ni kwamba unaweza ukijitenga na patakatifu wa Mungu na kanisa la Mungu ambapo nguvu za Mungu zinadhihirika na ujuzi wa kweli ya Mungu na ufahamu wa kimungu, ukajikuta umechukuliwa na hawa wengine kama Asafu alivyokuwa anaenda kuondoka. Lakini anasema nilipogundua nikaenda patakatifu ndo nikajua mwisho wao ni mbaya hawa watu.
Okay, hiyo hoja nafikiri labda imeeleweka japo sija. Najaribu kutafuta kuangalia uso wenu kama imeeleweka sijaupata. Lakini nahisi imeeleweka. Kwa hiyo tumeona hoja ya kwanza na mistari ni mingi, sitaenda yote. Hoja ya kwanza, nguvu za Mungu zinakusanyika, zinapatikana katika kusanyiko. Asafu kwenye Zaburi hii mpaka alipofika kwa Mungu kwenye kusanyiko la patakatifu pake, kwenye kanisa, kwenye hekalu, ndipo akajua matatizo ya hawa watu wasiomcha Mungu wanaonekana wamefanikiwa lakini wako kwenye njia ya uangamivu. Mimi ninajua watu ambao unasikia alikuwa na mabasi na mashamba na nini, baadaye vyote vinaenda vinaondoka, vinapotea kabisa. Na anafiwa na watoto na familia inasambaratika na ni wengi. Lakini wakati fulani angeweza kukutamanisha, lakini ukiwa kama Asafu ukaingia kwenye patakatifu wa Mungu, Mungu anakuambia hapana. Njia yao hii sio salama, ni ya muda tu. Tusome pointi ya pili. Tumeona pointi ya kwanza kwamba hoja kubwa ya somo la leo ni nini? Hoja kubwa ya somo la leo ni kwamba tusiache kukusanyika. Kuna faida ya kukusanyika, kuna faida na usiruhusu labda uwe uko kwenye kitanda cha hospitalini. Labda unaumwa sana. Yaani mtu mwingine anakuambia leo siende kanisani nina kichwa kwa mbali. Hicho kichwa kinaweza kuzuia kwenda kazini. Hicho kichwa kingekuzuia kwenda kwenye biashara zako. Yaani sababu ya kukufanya hata kama umesafiri umeenda mbali, tafuta sehemu ambapo kuna kanisa zuri, nenda. Ukiona hakuna kanisa zuri, saa za ibada zile, saa 3, saa 6 ngapi, nenda kafanye ibada ya peke yako. Chukua Biblia, soma maandiko ya Mungu mengi, piga magoti mwambie Mungu niko kwenye ibada ya peke yangu. Najua mpaka tuwe wawili watatu. Lakini kama umesafiri wawili watatu, fanya ibada pamoja kwa sababu Mungu anasema wawili watatu watakuwa katikati yenu. Lakini hii kwa kweli naomba nikitoka hapa tukimaliza hapa, tabia ya kuchagua ni lini tuende kanisani, ni lini tusiende iishe kabisa. Kwa sababu Mungu, Shetani anaitumia hiyo nafasi na Mungu anachukia vile vile. Yaani shetani anaisubiri kama fursa ya kukushambulia na kunishambulia mimi. Mungu kwake ni inamchukiza. Pointi ya pili, kwa hiyo tukaona pointi ya kwanza ni kwamba nguvu za Mungu zinaonekana katika kusanyiko. Vitu ulivyokuwa uvijui kama Asafu unavijua wakati ukienda kwenye patakatifu. Pointi ya pili sasa, bila nguvu ya Mungu, bila neno la Mungu, pointi ya pili, lazima utakuwa Mkristo vugu vugu. Yaani utakuwa wakiita Wakristo hutimizi vigezo, lakini wakiita wapagani napo hutimizi, yani wakuwa katikati. Sasa hakuna kitu kibaya duniani kama kuwa katikati. Kuna maeneo machache mazuri ya kuwa katikati, machache, lakini yaliyo mengi kuwa, yani kuwa katikati sio mbaya, kuwa kukosa upande, yani kwa ufupi. Nitoe mfano, mtu unaweza kuwa unaendesha gari. Kwa kuna leni mbili. Mimi nishawahi kuona unakuta mtu hasa mwanafunzi wa gari anaendesha katikati ya leni. Huku ameacha sehemu na huku ameacha sehemu. Yaani yuko pande zote mbili. Huyo mtu anagongeka dakika fupi. Anagongwa na huyo, anagongwa na huyo. Yaani huko huna upande, yani huko haupo, huko haupo, katikati. Ndio vuguvugu. Si moto, sio baridi. Wakristo, ukisha kuwa Mkristo unaenda kanisani siku fulani. Na uvuguvugu hautokani tu unakwenda kanisani mara kutokwenda kanisani mara kwa mara. Hapana. Unatokana pia na kuto kusoma neno la Mungu unapokuwa nyumbani. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Sasa inakuwaje? Mtu anaishi kwa mkate Jumatatu na chakula na ubaba na nini Jumanne, Jumatano, alafu mpaka uje upate neno la Mungu Jumapili. Huyo mtu atakuwa bado ana afya ya roho? Kwani ni vigumu sana kusoma neno la Mungu Jumatatu? Ah, ngoja tuulizane jamani. Hapa kidogo pamekaa kushambuliana kidogo. Ni vigumu kusoma neno la Mungu siku ya Jumatatu? Ni vigumu siku ya Jumanne? Ni vigumu kula ugali siku ya Ijumaa? Ni vigumu. Yaani kama formula ni moja.
Siku ukila chakula cha mwilini, kula na cha rohoni. Siku ukiona hutaki kula cha mwilini, ukitaka hata cha rohoni usile, sio mbaya. Ila mwili utakukumbusha kwamba leo. Yaani ukiona Mungu amekupa neema ya kukaa aidha na watoto wako na mmeo na mkeo na nani mkala chakula au na popote pale, hiyo siku kumbuka kwamba Mungu ulisema mtu hataishi kwa mkate tu. Ina maana ni kila hapa nimevunja sheria yako. Kula na neno la Mungu siku hiyo. Na tulisema njia nzuri, tafuta kitabu cha kwenye Biblia uende sura kwa sura. Mlo kamili ni sura nzima. Lakini ukisubiri, kwa hiyo tunaongelea kukusanyika kila Jumapili, lakini katikati ya Jumapili na Jumapili lazima ule. Yesu vinginevyo Yesu atakuwa mwongo. Mungu alisema, Yesu mwenyewe alisema, Mathayo 4:4 anasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno kutoka kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo ukiamua kuishi kwa mkate ujue umemkaidi Yesu. Wazi wazi. Je, umekosea? Yamkini hujakosea kwa sababu hujaambiwa. Ila ukishaambiwa usifanye ujue umekosea. Je, kia ukisoma utaelewa, vitu vingine unaweza usielewe, lakini anayehubiri ile neno sijue wala sio mchungaji wako. Sisi tunalihubiri na ni muhimu kulihubiri neno na ni muhimu kuja kulisikiliza, ndipo utakapofunguliwa mambo mengi ya rohoni. Ila lile neno linalokubeba kila siku, lile neno ambalo linakujaa ndani ni lile utakaokuwa unasoma mwenyewe. Mahubiri atakuja kulifafanua. Lakini nakuhakikishia ukisubiri neno la madhabahuni ndo likujae, utajaa nusu nusu. Tusome Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati huwa haya maandiko yanapatikana mlango wa 6 na mlango wa 11. Kwa hiyo tutachagua tuyasome mlango wa 6 tu. Kumbukumbu la Torati 6:6 Biblia inasema hivi. Anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo, ndo maneno ya Mungu, yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mikono yako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Kimsingi Mungu hapa ni kama alivyosema, yani anasema maneno yake yawe karibu na wewe kiwango kilichopitiliza. Ni kama anavyosema boriti kwamba kama kwenye Mathayo 7 anasema huwezi ukamhukumu mtu mwenye kibanzi ukamwambia mtu mwenye kibanzi ni kutoa kibanzi wakati una boriti. Of course boriti haliwezi kukaa kwenye jicho. Kwa sababu boriti ni kubwa na jicho ni dogo. Hata kwenye kichwa tu halitoshi. Picha anayoonyesha ni kwamba yani mfano ni kwamba ni sana, yani anaonyesha kwamba hicho kitu ni kwa sana. Anasema maana yake maneno yako, maneno ya Mungu ya kujae moyoni na yasiwe mbali. Yani uyasome ukaapo, ulalapo, unapokuwa nyumbani, unapokuwa, yani neno la Mungu sio mbali na wewe, ndio ujumbe wa hapo. Na anairudia katika Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu la Torati 11. Maneno haya yanarudia, sitayasoma pale. Ngoja niwaambieni wanadamu mlioko hapa, wakubwa kwa wadogo. Mungu anasema haya maneno waambieni watoto wenu. Wakina mama walioko hapa, mabinti mlioko hapa, vijana mlioko hapa, wanaume mlioko hapa. Wafundisheni watoto wenu, wafundisheni mabinti zenu neno la Mungu. Kesho na kesho kutwa utaacha kumfundisha neno la Mungu, atakwenda atakuolea mke, anamwambia niondolee, simtaki baba yako hapa. Simtaki mama yako hapa. Ndicho unaacha kumwambia neno la Mungu leo, ni mdogo kama huyu na yule, kesho na kesho kutwa anaenda anafundishwa na dunia namna ya kumtafuta mke na mume, wanakuja wanakufukuza nyumbani kwa sababu unaanza kuvuna ulichopanda.
Maneno mabaya haya. Lakini ukishamfundisha maneno ya Mungu kesho kutwa ataenda tamtafuta mume na mke mwenye hekima ajue kwamba watoto hawa wazazi ni wazazi. Wanahitaji msaada. Usipomfundisha maneno haya atakwenda atakuletea yote yule. Atakuwa ni kijana kama yote huyu. Atakwenda atakuolea binti, yule binti sheria ya kwanza atasema kwamba anataka huyu mama ikiwezekana auawe. Sasa naomba msaada. Ata wakati mwingine tunahubiri haya mambo ili kusudi ni kwa faida tumeshasema hivi neno la Mungu. Huduma ya kanisa ni kwa faida yetu kwanza, sio kwa wewe unadhani Mungu anatuhitaji sana? Kwamba leo nisipoenda kanisani Mungu atakuwa amepata hasara. Mungu hapati hasara. Watu katika Mathayo 19 watu walimwambia Yesu akasema, "Emu wanyamazisha hawa wanafunzi wako wanapiga kelele." Akasema hawa wanafunzi wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Mungu hakuhitaji wala anihitaji mimi. Tunamhitaji Mungu. Haya mahubiri haya, yule kijana mdogo, yule binti mdogo na yule wakiasikia kesho na kesho kutwa hayatawatoka. Watakufaa wewe mama na baba tulioko hapa. Kesho na kesho sema watoto wa siku hizi wameharibika. Mabinti hawasikilizi. Ni kwa sababu hawajawahi kuyasikia maneno ya Mungu, walisikia dunia na dunia inawasikilizisha maneno maovu. Ndicho hicho. Kwa hiyo mimi niseme ukweli. Tunapoanza kuvuna mbegu tulizopanda, tusimlalamikie Mungu. Kwa sababu tunachopanda kwenye watoto wetu, kwenye vijana vyetu, si Biblia inasema vijana vyetu lakini nafikiri Kiswahili fasaha ni vijana wetu. Hapa kwenye Biblia ya Kiswahili inasema vijana vyetu. Sijui nafikiri ni vijana wetu. Ndicho tutakachovuna. Unaweza ukaona hubiri kama hili leo ukasema lilikuwa linanishambulia, lakini miaka 10 baadaye ukakuta uko unavuna matunda lile hubiri. Na lazima linywe maji wiki inayofuata na nyingine na nyingine. Lazima usome neno la Mungu. Mungu anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Lakini na mimi usiniache. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anasema tuwekeze neno la Mungu katika leo hii wazazi, mifumo ya ulimwengu huu inahakikisha inawekeza kila kitu ndani ya mtoto. Elimu, fizikia, kemia, ujuzi wote, udaktari, uinjinia, kila kitu, wewe unasomea nini, lakini hakuna anaye hangaika na hekima ya Mungu kutoka kwenye neno la Mungu. Kesho na kesho kutwa kizazi kinachofuata kile kilichopo kinaharibika mara 5. Ndiyo, sio? Ndiyo. Leo hii kizazi cha wazazi wa sasa, na walikuwa sio wazazi miaka 10 iliyopita na kuhakikishia. Miaka 20 iliyopita wazazi walioko hapa walikuwa sio wazazi yamkini au walikuwa ni wazazi wadogo. Tunavuna matunda tuliopandiwa utotoni. Ndicho tunachovuna. Sasa mtu anasema mahubiri unaohubiri mengine hayafai watoto. Yanafaa watoto kwa sababu ndio watakao kuwa hawa watoto unaoona wanacheza sasa hivi miaka 10 ijayo watakuwa wanahangaika na ndoa. Na watakuwa wanalia machozi ya damu. Yamkini wengine wanaweza hata kuuawa kwa sababu wawivu tu kwenye ndoa. Lakini Mungu anatutaka. Unaweza kusema mbona maneno kama makali? Mimi nisema kweli ninapunguza makali. Mungu akiandika anasema akiwa makali zaidi. Lakini pia Mungu anachotaka wala hataki, anasema mzigo wangu ni mlaini. Wanafikiri kumfuata Mungu ni kazi ngumu sana, wala sio ngumu sana. Wewe nikwambie urahisi wa kumfuata Mungu. Urahisi wa kumfuata Mungu uko hivi. Naomba huu ni mfano wa mwilini lakini naomba kila mtu aliyekuwa amelala amke. Ni mfano mdogo lakini utakuelewesha. Kama umezoea kuamka saa 10:30 kwenda kazini, huachi hiyo tarehe.
Uache hiyo saa. Saa 10:30 naamka saa 10:30. Siku ikifika kuamka saa 10:30 unajisikia uvivu wa kuamka. Lakini usingizi unaukatiza, si ndio? Okay, kama hujazoea wewe ni kuamka saa 2:30, saa 3. Mtu akikuamsha saa 10:30 itakuwa rahisi? Ndivyo hivyo kwenda kwa Mungu. Kama umezoea kuamka Jumapili, Alhamisi au saa 3, saa 2, tena ni vizuri kulala mapema. Mkristo. Watu wanalala macho, wanaangalia ma TV na vipindi vingine, vile vipindi vyote vinatengenezwa makusudi kusudi uwe na magonjwa ya akili, uwe na uanze kutafuta madawa ya kulevya na pombe ili kusudi utulize. Lakini ukiwa na muda wa kulala mapema, ukalala umesikiza neno la Mungu, unaondoka na amani yako vizuri. Kama umezoea kuamka, kama umezoea kwenda kuamka ukaenda kumsikiliza Mungu kila siku, hupati shida. Ni sana mtu aliyezoea kuamka saa 10. Kazi ya kumfuata Mungu inaonekana mzigo pale ambapo huna utaratibu. Siku nyingine unaamka saa 3, siku nyingine unaamka saa 2, siku nyingine unaamka saa 11. Lakini kama umezoea, unajua mimi hakuna mjadala Jumapili kama siko hospitali ninaenda kusikiza neno la Mungu. Hupati shida. Na ukifika mara nyingi maneno ya Mungu yanakuwa hayakulengi wewe, mengi ni yetu wote. Kila mtu ana kipande chake amepangiwa siku hiyo. Au vipande vyote vinatuhusu wengi. Mambo mengi nayohubiri hapa yananihusu mimi vile. Mengi tu. Mengine ninajuta kwa nini yamenikuta. Kabisa. Wanafikiri hakuna asiyejuta duniani. Najuta natamani ningekuwa nimesikia hizi habari miaka 20 iliyopita. Natamani. Kweli. Na majuto wanasema ni mjukuu. Mjukuu humpate mapema, anakuja baadaye. Huna nguvu hata. Huna uwezo wa kurudisha. Lakini kwa Mungu hatujachelewa. Mungu hachelewi wala hawahi. Mwanadamu ndiye anachelewa na kuwahi. Mungu akiwaambia kwamba sasa ndio muda wewe ukasema, neno la Mungu linasema ukisoma katika Wakorintho wa pili mlango wa 6 anasema saa ya wokovu ni sasa, saa iliyokubaliwa ni sasa. Ukimsikiliza Mungu anasema leo, pokea leo. Usianze kulalamika, haya makosa ningekuwa nimesikia miaka 20. Yamkini hata mimi nimekosea kusema hivyo, lakini kujuta ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ila Mungu anasema yasahau yaliyopita. Hata uliofanikiwa mazuri nayo yasahau. Kwa sababu ukianza kujuta ya mabaya uliyokosea, utaanza sasa kujisifu kwa mazuri uliyofanikiwa. Hapana, nayo yasahau. Shika yaliyoko mbele. Ndio Mungu anachosema. Kwa hiyo tulikuwa katika kuwasomesha. Kwa hiyo neno la Mungu kimsingi linamfahamu mtoto wako kuliko wewe. Kwa sababu litamzuia kabla hajaingia kwenye majuto, kabla hajakuletea wewe majuto. Na hakuna kitu kinachojutisha duniani kama masuala ya ndoa na watoto. Yaani familia kwa ujumla, nitumie neno. Watoto, mke, mme, hivyo vitu vinajutisha kuliko kazi, vinajutisha kuliko makazi yenyewe, nyumba uliojenga, ulioishi. Ni hivyo ndio majuto ya wanadamu yako hapo tu basi. Na hapo ndipo Mungu anapohubiri kuliko vitu vingine vyote. Dunia ndipo isipohubiri kuliko vitu vingine vyovyote. Dunia itakwambia nyumba zako, elimu zako, kilimo, safari zako za Marekani na kukombea passport na njozi na kamujiza kako, haitakwambia haya mambo. Na watakuwa wanavitoa kwenye vichwa vyao, passport hutaipata humu kwenye Biblia. Ila kuwahubiri watoto wako neno la Mungu, kuokoka, kumtii Mungu, kujihimu kaenda kusikia neno la Mungu, utalisikia mara nyingi mara nyingi. Nimefanya kukata maandiko tu, yalikuwa ni mengi sana. Twende katika Luka 9:23. Tumetoka katika Kumbukumbu la Torati, kwa hiyo tutaruka sehemu kubwa sana, tuingia katika Agano Jipya. Luka 9:23. Tutasoma mistari mingi katika Luka kwa muda, alafu tutaitafakari kwa pamoja. Na maandiko sasa zimeenda, sikujua. Kwa mara nyingine tena ninashindwa kumaliza maandiko niliyoandika hapa. Nitashindwa kwa mara nyingine, nasikitika. Itabidi sasa ni labda niende nikajisomee uchungaji. Inawezekana sijafundishwa, sijui. Mchungaji anafundisha Mungu. Lakini kimsingi ukiona hivyo ujue kwamba neno la Mungu halielezwi kwa vimistari viwili vitatu. Neno la Mungu linahitaji Mungu lazima alifumbue kwa upana zaidi. Mistari mitatu Mungu anaweza kasema vitu vingi, lakini sasa hivi tumeshasoma mistari isiyopungua 20. Na bado kuna mingine nitaiacha. Lakini ngoja hii tuisome haraka. Yaani nikienda haraka Luka 9:23 nikitoka nitasema Luka 9:59. Luka 9:23 anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Huu mstari hauwahusu wa Kristo wote karibu wa Tanzania. Ni Mkristo yupi anayebeba msalaba kila siku kumfuata Yesu Kristo? Yesu anasema mtu yote akitaka kunifuata ajitwike. Mimi nakwambia msalaba wa kwanza utakao ubeba kila siku ni kusoma sura moja kila siku. Huo ndo msalaba wa kwanza. Msalaba wa kwanza ni kuacha kusikiza TV ukasikiliza neno la Mungu. Ukiweza nikikuuliza una msalaba gani useme ule msalaba wa sura moja kila siku nitakuelewa. Lakini nje ya hapo tutakuwa hatumfuati Kristo kwa sababu anasema lazima unifuate kila siku kwa msalaba wako. Ni usome tena, akamwambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajitwike mwenyewe, asitwishwe na mtu. Na ajikane mwenyewe ajitwike msalaba wake anifuate kila siku. Neno la Mungu lisome kila siku. Anaendelea. Luka 9 hiyo hiyo, twende kuanzia 57 anasema hivi. Nao alipokuwa akienda njiani mtu mmoja alimwambia nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Huo mstari sikuwa nimeulenga, si kwa nini nimeongeza. Lakini ni sehemu ya mafundisho. Tuanzie tuendelee mbele anasema 58. Mstari wa twende 59 anasema hivi, Luka 9:59 anasema hivi. Akamwambia mwingine nifuate, akasema Bwana nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mstari wa 61. Mtu mwingine pia akamwambia Bwana nitakufuata lakini nipe ruhusa kwanza nikaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Hii ndio picha ya Wakristo. Mtu mwingine nitaenda kanisani lakini ngoja kwanza nikamalize nina zamu kazini. Lakini nina duka wateja, nina wateja. Watu wengi hawaendi kanisani kwa sababu wanafungua maduka. Yesu anawaambia hawa watu wote hawamfai. Anasema huyu mtu aliyekuwa anaomba kwenda kumzika babake ulikuwa ni udhuru wa ovyo kweli huo? Lakini Mungu akasema hapana, kuupeleka injili ni muhimu kuliko kwenda kuzika mtu. Je, ujumbe wake ni nini? Haina maana kwamba muda wote ukipata msiba au labda hata ni msiba wa majirani uache uende kwenye injili. Ikiwa imetokea kwamba vimegongana siku hiyo, muhimu ni injili. Lakini kama havijagongana basi kwa mfano hakuna sio siku ya kanisa unatakiwa uende kazini. Nenda kazini kwa sababu havijagongana. Lakini kama vimegongana ni siku ya kanisa na una kazi ya kufanya na una mamlaka nayo. Kikubwa ni kuache hii kwenda kwenye kukusanyika. Anasema msiache kukusanyika. Ningeweza kufafanua haya maandiko haya yanaweza kawa somo la kujitegemea. Lakini pia anasema mtu mmoja anaomba ruhusa anasema Bwana mimi nitakufuata lakini naomba niende nyumbani nikaage. Kwani ilikuwa ni kosa baya kwamba jamani mimi naenda kwa Yesu lakini msinitafute mkisikia sipo mjue nimeshaondoka nimeambatana na Yesu. Yesu anasema hilo nalo sio sahihi. Ondoka bila kuaga. Maana yake nini? Mtu mwingine ampelekea nje anasema ngoja kwanza ni hili swali nitaenda nimuulize padri. Nitaenda nimuulize mchungaji wangu kwa nini mnasimika wachungaji wanawake. Wewe unafikiri Yesu alikuwa anajua kwamba ukienda kwa waaga watakwambia watakungangania hutakuja. Wewe ondokea huko huko. Ukisikia kweli ya Mungu usirudi nyuma kuaga nyumbani. Usiende kwa mwage mchungaji wako si mkabila. Unless kama mchungaji wako alikuwa anakuhubiria injili ya kweli. Lakini kama ni injili unaona una wasiwasi na injili yake, usiende tena kumuomba kwamba kwa sababu mara nyingi atakuwa anajua kwamba anahubiri injili ya uongo. Usiende kuaga. Kwa ufupi ni nini? Kwa ufupi ni kwamba Mungu anataka mtu ambaye amewekeza Utayari wake wote na nia yake yote katika kazi yake ni ikiwa ni pamoja na kwenda kusali bila kutafuta visingizio. Tusome katika Ufunuo. Ufunuo tunaongelea Wakristo ambao wanaenda kanisani siku wanajisikia. Tunaongelea Wakristo ambao wako uvuguvugu. Nusu anaamini Mungu, nusu anaamini vitu vingine vyovyote vile. Nusu, na tatizo ni kuto kumsikiliza Mungu. Mungu ukisikia sauti yake huwezi ukashawishika kusikiliza kitu kingine nje ya Mungu na kuhakikishia. Tatizo usiposikiliza sauti ya Mungu ni rahisi kuamini sauti nyingine za uongo vile vile. Ufunuo 3:15 Biblia inasema na 16. Ufunuo 3:15 na 16. Ufunuo 3:15 16. Anasema hivi. Na yajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, utoke katika kinywa changu. Hapana, anasema mstari wa 16 anasema basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala huu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ukiwa Mkristo uvuguvugu. Leo unaenda kanisani, leo huendi, leo unasoma anasema Mungu anafika anakutapika. Unafikiri Mungu anatania hapa? Leo hii Wakristo wengi wametapikwa na Mungu. Kabisa. Hawana baraka za Mungu. Hawana ulinzi wa Mungu. Wanapigwa na Mungu. Wanafanywa kila kitu kwa sababu yamkini Mungu hawapigi, anawatapika, shetani anawapokea. Inaonekana hii injili ni kali. Naomba nishuhudiwe kama nimesema maneno ambayo sio ya Mungu. Naomba ni Mungu ndiye nani anasema kwamba atatapika mtu? Mungu hawezi kukuacha kwa sababu ni mwema. Kwa sababu anatupenda sana, Yesu ni mwema sana. Yesu ni mwema, simama simama simama. Yala. Mungu anasema anawatapika. Huyo anayemwambia Yesu hawezi kukutapika ni muongo. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema ndio nitakutapika. Ila Yesu anasema maneno yangu yakaa ndani yangu na wewe kaa ndani yangu. Ombeni chochote nitakupa. Mungu anatusikia pale. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa mtu unacheza uwanja wa shetani, unataka kufunga magoli kwa Mungu, haipo. Ukichezea nyumbani kwa shetani, funga magoli ya shetani. Na shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuangamiza na kuiba. Nilikuwa na maandiko mengi hapa. Ngoja niyatamke tu kama kufunga kwa faida yenu. Andika maandiko yafuatayo, nitakuwa nafunga. Andika Zaburi ya 19:10. Haya maandiko ni mazuri sana jamani, nikiacha nitasikitika. Zaburi, ngoja tuende pale. Zaburi ya 19:10 nitakuwa na mengi yako kwenye Zaburi. Ngoja nisome hizi Zaburi zote, alafu sitazifafanua sana kwa sababu zinajieleza. Zaburi ya 19, tusome Zaburi ya 19 mstari wa 10. Wakati huo tu tunasoma Zaburi ya 119. Zaburi ya 19:10 Biblia inasema hivi: ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Alikuwa anaongelea nini? Alikuwa ameanzia nyuma. Alikuwa ameanzia mstari wa 8, anasema nusu ya mstari wa 8 anasema amri za Bwana ni safi, huyatia macho nuru, kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Anasema maneno ya Mungu, sheria ya Mungu ni za kutamanika kwa Daudi mfalme aliyekuwa na kila kitu. Anasema ni safi, ni tamu kuliko asali, ni tamu kuliko dhabihu, kuliko dhahabu. Huyo ni ushuhuda. Ndiyo sababu Daudi alikuwa na nguvu za Mungu. Kwa sababu anasema mstari wa 10 anasema ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Leo hii mwanadamu mambo ya Mungu ni yani si chochote kulinganisha kitu kingine chochote kile. Yaani vitu vingine vyote ni muhimu. Twende Zaburi ya 119. Mstari wa 72. Zaburi hii ndo sura ndefu kuliko sura zote kwenye Biblia. Zaburi ya 119 na mistari 176. Tusome ule mstari wa 72, Biblia inasema hivi.
72 Biblia inasema hivi, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Yaani kama kuna sababu ya kwenda kutafuta fedha siku ya Jumapili, afu kuna kuja kuisikia sheria ya Mungu, neno la Mungu, anasema ni vizuri uweke uzito katika neno la Mungu na sheria za Mungu, kweli ya Mungu, kazi ya Mungu, kuliko dhahabu na fedha ambazo ungeweza kukusanya siku hiyo. Ndiyo maana ya unaweza kuitafsiri moja kwa moja. Lakini kwa ufupi ni kwamba neno la Mungu kwako liwe na uzito moyoni mwangu, liwe na mvuto moyoni mwako kuliko unavyotamani fedha na dhahabu na utajiri mwingine. Ndicho, na huyu ni Daudi. Huyu ni Daudi mfalme. Lakini anaongea, unaona kwamba ana kiu na Mungu wake. Twende Zaburi hiyo hiyo 119, tusome mstari wa 97, anasema hivi. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Sheria ya Mungu ndo neno la Mungu. Maana sehemu zote sheria ya Mungu anasema mkinipenda mtashika neno langu. Sehemu nyingine anasema mkinipenda mtashika sheria zangu, amri zangu. Kwa hiyo sheria ya Mungu neno la Mungu. Anasema Daudi anasema sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Je, unatafakari neno la Mungu mchana kutwa? Unapata muda? Basi kama mchana huna nafasi, litafakari usiku. Litafakari usiku. Leo hii watu wanakuambia mimi Mkristo, tunapeleka injili, lakini ukimuuliza neno la Mungu, lina nini, umelisoma? Yani halipo kabisa. Huo uko ni kujidanganya. Kwanza unajidanganya. Sasa Mungu huwezi kumdanganya. Mungu anajua yote, utamdanganyaje Mungu? Ni kujidanganya sisi wenyewe. Hatimaye tutakuja kuvuna matokeo yake kwenye majuto. Pointi hiyo ilikuwa ni kwamba nilikuwa naongelea point ya tatu kwamba sheria ya Mungu, neno la Mungu, kanisa la Mungu, mambo ya kanisa yanatakiwa yawe muhimu kuliko vitu vingine vyote. Ndio hoja hizi point tatu tulizosoma hii mistari. Huko kuna mistari 8:10 lakini sitaisoma. Kama ukitaka unaweza kaandika mistari 8:10. Tusome mistari ya kufungia ya mwisho. Mitatu. Mitatu na yote iko kwenye Ufunuo na Mathayo kidogo. Anasema hivi, twende katika pointi ya mwisho. Kwa hiyo tumeona pointi ya kwanza, nikumbushe tu. Pointi ya kwanza ilikuwa inasema kwamba kukumbushana tu, nguvu za Mungu zinadhihirika katika kusanyiko. Nje ya kwenda ukahubiriwa ukasikia neno la Mungu ni yani huwezi ukaenda mbali muda mrefu, utaanguka, tutapotea, utaondoka. Yeah, pointi ya pili tukaona kwamba bila neno la Mungu tutakuwa maisha ya uvuguvugu, tutakuwa yani tutaishi maisha ambayo na Mungu anatutapika. Pointi ya tatu ndio ilikuwa inasema katika maisha yetu kanisa, neno la Mungu, sheria ya Mungu lazima iwe ipewe kipaumbele cha kwanza kama anavyosema Daudi, kuliko dhahabu na fedha, kuliko vitu vingine muhimu ambavyo dunia ni kinyume kabisa. Na makanisa ni kinyume, na ni kwa sababu hawalisomi neno la Mungu. Point ya mwisho na ya nne ni kwamba nje ya Mungu, kule nje kuna mbwa, kuna wachawi, kuna machukizo. Yaani ukiona unajitenga na Mungu na neno lake na nani yake, upande unaoutafuta kule sio salama. Nje kuna mbwa. Tuende tusome katika kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema hivi. Ufunuo mlango, tuanzie na mlango wa 10 na tusome mlango wa 14, 22, Ufunuo mlango wa 22 kidogo kwa sababu sina muda na kosea. Ufunuo mlango wa 22 tusome mstari ule wa 14 na 15, anasema hivi. 14 na 15 anasema hivi. Heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mtu wa uzima, uzima ni Mungu kwa lugha nyingine, na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Yaani nje ya Mungu hivi vitu vyote, nani anaweza kaniambia kwamba nje ya Mungu hakuna wachawi? Nje ya Mungu hakuna mbwa. Picha ya mbwa ni wanyama walao washambuliao, ndio kinywa cha shetani, ndio mapigo ya magonjwa hayo. Ndio mauaji, mbwa wanaua. Mbwa anasababisha kichaa cha mbwa, yani ni mangato ya mbwa. Nani anasema nje ya kweli ya Mungu na ulinzi wa Mungu hakuna magonjwa, hakuna mauti? Nani anaweza kusema? Mungu anasema nje.
Kaeni ndani mlindwe. Anasema nje kuna wazinzi. Kuna tunahitaji kufafanua hizi habari. Hawapo. Waliolala tuamke. Nje kuna wauaji. Leo hii watu watoto wanaouawa tumboni mwa mama zao ni wengi mno na kanisa limetulia. Lakini pia kuna mauaji ya majambazi, kuna wezi, kuna uchafu wa aina zote. Ndani kinyume chake tunapoisikia sauti ya Mungu, Mungu anatulinda dhidi ya haya, lakini pia Mungu anatulinda tusiwe sehemu ya watendaji wa haya. Anasema kuna na waabudu sanamu nje na kuhakikishia katika biashara 9 10 zinazofanywa na kufanikiwa, 9 ni za waabudu sanamu. Ndivyo vilivyoko kule duniani. Watu unakula chakula saa 6 pale, saa 7 unakula chakula, lakini ndani watu wameweka, wengine wanatumia maji ya maiti kupikia chakula. Nchi kuna waabudu sanamu. Lakini hata ukivila, Biblia inasema watu tukiwa katika Kristo hata ukiwa vya kuwafisha havitawaua. Hata kama ni vya kuroga havi. Anasema juu ya Yakobo, Biblia anasema sisi ndo wana wa Yakobo. Anasema hakuna uchawi wala uzinzi hakuna uchawi wala uganga. Kwenye Hesabu 22 23. Ndipo nje hivyo vitu vipo nje vingi sana. Nje kuna ugomvi. Nje kuna masikitiko na majuto, kuna maumivu ya moyo, kuna vifo, kuna masikitiko, kuna vitu vichafu na nyakati zake zinakuja nyingi sana. Ziko mlangoni. Tuendelee Ufunuo 22, tulikuwa hiyo 22:14, turudi nyuma, turudi 11. Anasema hivi. Ufunuo 22 tulikuwa 14 15, turudi nyuma kidogo tu 11 anasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu sana. Mwenye uchafu azidi kuwa mchafu na mwenye haki azidi kufanywa kuwa mwenye haki na mtakatifu azidi kutakaswa. Mungu anachosema ni nini? Yaani anasema ukiwa mtu unaenda kanisani kusikia sauti ya Mungu, usirudi nyuma ukawa vuguvugu. Kama ulikuwa mtakatifu, utakasike zaidi. Kama ulikuwa moto, uchemke kabisa. Lakini vile vile anakwambia wale wachafu sasa wanaendelea kuchafuka kila siku na kuhakikisha mtu kama alikuwa anakunywa pombe mbili leo, mwakani hanywi mbili, atakuwa anakunywa nne. Kama alikuwa ana malaya watatu, mwakani watakuwa watano. Kama alikuwa na moja Dar es Salaam na mwingine Kibaha, mwakani atakuwa nao watatu Dar es Salaam, Kibaha watakuwa wawili na atakuwa ameongeza mwingine Mlandizi na kila sehemu. Anasema mchafu anaendelea kuchafuka. Yaani ukiwa mchafu there is no way, lazima uendelee kuchafuka. Lakini anasema na wewe kama umeamua kuwa mtakatifu nasikia lazima utakasike. Kama ulikuwa unaenda kanisani mara moja, nenda mara mbili. Kama ulikuwa unaenda mara mbili, nenda mara tatu. Kama ulikuwa unasoma sura moja, soma sura mbili. Mungu anasema lazima muendelee, lazima kuendelee kutenganishwa. Hawa wanaoenda huku waende na wana, lakini Mungu hataki kutukuta tumevurugika, tumechanganyikana. Leo hii Wakristo wamejichanganya na dunia, huwezi kuwatofautisha kwa mavazi yao, kwa kauli zao, kwa kila kitu, kwa starehe zao. Wamefanana kwa kila namna. Mungu anasema nataka mtofautiane, hao wasafi wasafishike sana, wachafu wachafuke kupindukia. Nisipate shida wakati wa kuvuna. Niende moja kwa moja najikusanyia. So Mungu anasema atakuja kuvuna mavuno ya aina mbili. Pumba ataenda zichome, mngana ataweka ghalani mwake. Biblia inasema. Mstari wa mwisho tunasoma katika Mathayo 22. Tumeenda sana leo. Mathayo 22 tusome mstari wa 10 na mpaka 14 Biblia inasema hivi. Huu ni singeweza kusoma. Ngoja nisome mstari mmoja tu. Ni habari ndefu lakini Mathayo 22 ni sehemu ambayo obviously kabla mwaka hujaisha tutaisoma tena. Kwa hiyo sina majonzi kwamba ile andiko sitalipata tena. Nitalihubiri sehemu fulani. Ngoja tusome ule mstari wa 14 tu peke yake. Mathayo 22:14 Biblia inasema. Tuanzie 13 anasema mfalme akawaambia, Mathayo 22:13. Nilikuwa nataka kuanzia nyuma lakini tuanzie 13. Anasema mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno, kwa maana waitao ni wengi bali wateule ni wachache.
Hoja ni ile ile kwamba nje kuna giza. Hii ni picha ya mtu ambaye anataka kuwa na Mungu na kuwa na shetani. Sasa inafika wakati Mungu amekaribisha watu katika utukufu wake, katika kanisa kama hili, lakini picha halisi ni katika ule wokovu baada ule ufufuo wa kwanza wa wateule wake, alafu mtu anaingia bila vazi, bila Yesu Kristo. Anasema mfungeni mkamtupe nje, huko ndo kutakuwa na nini? Kuna giza. Tumetoka kuona kwenye mfunuo kwamba nje kuna giza, nje kuna wachawi, nje kuna wauaji, nje kuna machukizo. Vile vile neno la Mungu linasema katika Mathayo 22, anasema nje kuna giza la nje na kuna kulia na kusaga meno. Duniani kuna kulia na kusaga meno. Usipo walea watoto wako katika kicho, usipokuwa katika kicho, siku fulani na nyakati tunazoendea utalia machozi mengi. Lakini vile vile tukimsikiliza Mungu tutafurahi. Furaha ya Bwana itakuwa kuu katikati yetu. Mungu awabariki sana. Tuishie hapa. Yesu tunakushukuru katika ibada ya leo. Asante kwa neno lako Mungu. Yamkini Mungu mambo yote tuliyosikia sio kwamba tutaweza kuyabeba leo, lakini Mungu tunaomba kwa wepesi wako uturejeze polepole, utukuze polepole. Ututie nguvu ya nuru lako, ya neno lako, tufundishe kulisoma neno lako, tufundishe kusikia sauti yako, tulinde na mashambulizi ya waovu. Mungu ajabu katubariki kila mmoja aliyejihudhurisha, ukatuongoze wiki nzima, ukatukinge na mashambulizi ya mwilini, ya magonjwa na mikosi na masikitiko ya moyoni. Mungu katupe furaha ya mioyo Mungu, tukikutafakari wewe, ukatutie nguvu kulisoma neno lako katikati ya siku, na ukatupe kula na kunywa mwilini vile vile. Ukatupe mapumziko mazuri Mungu. Asante Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea. Amen.